Serikali ya mega hifadhi kuhalalisha mipaka ya vijiji 22. Serikali ya mega hifadhi kuhalalisha mipaka ya vijiji 22 katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Marasi madedi wawekwa mtegoni, ni wale mwenge uliogundua madudu miradi ya maendeleo sasa mikononi mwa Samia. TAKUKURU yatoa ripoti. Inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe. Wanaoishi na VVU waombwa kupata chanjo ya uviko 19.
Wewe vipi?
Ah?
Mm.
Umeniita?
Yani wewe.
Vipi kwenye nini?
Eh.
Ah, mimi changes nishapata.
Ah.
Nipate mara ngapi?
Hebu tuone.
Ngoja nikuoneshe vitu vya studio.
Ah.
Unaona hii?
Eh.
Tayari.
Eh.
Vitu vya studio zamani sana.
Kichwa hapo kinasemaje kwani?
Kichwa kinasema wanaoishi na VVU waombwa kupata chanjo ya uviko 19.
Wewe vipi?
Nayo chanjo. Ah, huku.
Ah, hiyo kwako imereplace eneo gani hapo kati ya maneno tajwa?
Ah?
Eh.
Kwani wewe ni yako nini?
Eh?
Nia yako nini?
Au ulishaponaga?
Ah.
Eh?
Mzee, vipi?
Eh. Ah, kama unielewi. Ulishapona?
Mzee vipi? Ah, wewe ni ndojishua?
Eh.
Ah. Ehe.
Vipi maendeleo yako sasa hivi?
Katika gazeti la Nipashe, kaa hivyo hivyo utulie.
Eh. Ndio. Eh.
Kwani umepata?
Mimi. Ah, mimi nikienda ninaenda lakini sio kupitia maneno tajwa hayo.
Ah, kwani wewe una hakika nimeenda kwa maneno tajwa haya?
Eh. Asema nataka kuuliza vipi ndugu yangu?
Ngoja nikwambie.
Eh.
Naomba nisimame.
Eh, ndio.
Wanao ambao wako pale mjini YouTube watasaidia.
Ndio.
Naomba nikanushe taarifa za kwamba mwili sio wangu.
Ndio.
Kwa maneno haya na kwa kinywa changu nadhibitisha kwamba sina gonjwa lolote la
Ndio. Ndio. Eh. Eh.
huu mwili huu wangu.
Si huo mwili ndio wako.
Masuala tafuta pesa, huu mwili wangu.
Huo wako. Uwe na pesa sio na pesa, huo mwili wako.
Huu ndo wangu. Na biashara imeisha tangia sasa hivi.
Wa Elson D Jackson.
Apate chanjo. Wanaoishi na VVU waomba kupata chanjo ya uviko 19.
Eh.
Lakini mfanyabiashara aporwa fedha atwangwa risasi. Mfanyabiashara aporwa fedha atwangwa risasi. Kwa kweli mhariri wa gazeti la Nipashe yani hajatendea haki.
Mm.
Yani just imagine ni wewe upo hospitalini, unasikia kichwa cha habari, mfanyabiashara aporwa fedha atwangwa risasi.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tupigia mwingi.
Mm.
Tupigia mwingi sana.
Mm.
Lakini Nyerere alivyostukia kasi ya kuzaliana nchini, Nyerere alivyostukia kasi ya kuzaliana nchini, kumradhi, ni katika ukurasa wa 14. Na mara baada ya kusema haya, hiki ndicho anachohitimisha nacho.
Mm.
Nyerere alivyostukia kasi ya kuzaliana nchini.
Kwani hali ikoje?
Sasa hivi sina takwimu.
Eh. Lakini kasi ilikuja kuja pia kidogo. Najua si mtaalamu sana, lakini huwa anatembeaga na nukuu za watu mbalimbali. Nikinukuu nukuu moja ya hayati Dr.
Ndio.
John Joseph Pombe Magufuli akiwa pahala fulani aliwaambia wananchi, zaeni, msiogope, elimu sasa hivi hivi bure, zaeni.
Ndio. Msiogope. Kitonga. Vipi wewe?
Alafu sasa nikaangalia wababa. Yaani nilikuwa natazama sasa watu kwa psychology sasa. Sawa, kwa sababu pale kulikuwa na wababa, kulikuwa na mama. Nikaangalia wababa namna hii. Wababa wakaonekana kufurahia.
Wa mama?
Lakini pindi ambapo wababa alijaribu kuangalia wamama hivi, baba sana kazi ya jicho namna hiyo. Tafikiri amekula tangawizi ile kutokea kule Upareni.
87.5 Kili FM.
Present.